So taarifa ya habari iliyotufikia hapa kutoka nchini Uganda 256 ni ile kutoka kwa Kaguta Yoweri Museveni ambaye ni rais wa Uganda, ambapo ameweza kutoa onyo kali sana kwa ile serikali ya nchi ya Kenya na kuambia kwamba katika siku zijazo tutakuwa na vita vikali sana kwa sababu ya maji ya baharini. Sasa nitasoma zile kauli ambazo yeye mwenyewe binafsi ameweza kuzizungumzia kuhusiana na maji ambayo yako baharini nchini Kenya, ikizingatiwa kwamba Uganda ni nchi ambayo iko landlocked, wazungu wanavyosema, yani ni nchi ambayo haijazungukwa ama haina fuo za bahari, na hicho ndio kitu ambacho kinamuuma zaidi Museveni pamoja na General Muhoozi ambaye ni mtoto wa Museveni huyu, ambapo kila anachokiongelelea baba yake basi huyu mtoto huwa yakitilia mkazo zaidi. Sasa tutasoma kwa kimombo alivyokiandika hapa ama alivyoandika ama alivyoongea, tunamnukuu kwa kimombo kama alivyozungumza, alafu situje hapa tuangalie nukuu yetu ya Kiswahili inasema nini. So this is what Museveni said. In Uganda, even if you want to build a navy, how can you build it? We don't have an access of the sea. The political organization in Africa is so international, is so irrational. Some of the countries have no access to the sea, not only for the economic purposes, but also for defense purposes. You are stuck. How do I export my product? That is why we have had endless discussion with Kenya. This one stops, another comes. The railway, the pipeline, we discuss, but the ocean belongs to me because it's my ocean. I'm entitled to the ocean. In the future, we are going to have wars. Hii ni kauli ya Yoweri Kaguta Museveni aliyoiongelelea tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka wa 2025. Kwa Kiswahili akimaanisha kwamba Uganda hata ikitaka kujenga jeshi la wanamaji litajenga vipi? Hatuna ufikiaji wa bahari kamwe. Shirika la kisiasa barani Afrika halina akili kabisa. Baadhi ya nchi hazina ufikiaji wa bahari, sio tu kwa madhumuni ya kiuchumi, lakini pia kwa madhumuni ya kujilinda na ulinzi wa nchi hiyo. Umekwama. Je, ninasafirishaje bidhaa zangu kutoka nchini? Ndiyo maana tumekuwa na majadiliano yasiyoisha na nchi ya Kenya jirani yetu. Huyu anasimama, mwingine anakuja. Majadiliano yanaanza, majadiliano mengine yakiisha, mengine yanakuja. Reli, bomba tunajadili, lakini bahari hiyo ni yangu, kwa sababu ni bahari yangu. Nina haki ya bahari hiyo. Katika siku zijazo tutakuwa na vita vikali na Kenya. Nitarejelea tena ile statement yake ya mwisho ambapo anasema hivi: lakini bahari hiyo ni yangu, kwa sababu ni bahari yangu, nina haki ya bahari hiyo. Katika siku zijazo tutakuwa na vita vikubwa sana na Kenya. Ambapo kizungu inasema kwamba but the ocean belongs to me because it's my ocean. I'm entitled to that ocean. In the future we are going to have a big war with Kenya. So hiyo ndo kauli ya Yoweri Kaguta Museveni aliyoweza kuiongelelea hapa, ambapo yule mtoto wake naye pia vile vile akaja kusinikiza, ambapo ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 11 huno, na akaja akasema hivi: If my father gives me the green light, it will take me only 8 hours to capture the Indian Ocean from Kenya and make it property of Uganda. Yani ameandika pale kwenye mtandao wa X ya kwamba babake akimpa uwezo ama babake akimpa nafasi ya kwamba yeye aweze kuchukua ile Indian Ocean ambayo iko Kenya, basi itamchukua takriban masaa 8 tu na atakuwa ameweza kuichukua ile Indian Ocean na kuifanya mali ya Uganda, kwa sababu Uganda hawana ocean wala hawana any kind of beaches. Na tukumbuke tu pia vile vile Uganda hawa hawa ambao walikuja pia na story hizi hizi pale awali, ambapo walikuwa wanang'ang'ania Migingo wakati wa mwenda zake ambaye alikuwa ni Rais Mwai Kibaki pale, ambapo Museveni alikuja akang'ang'ana na Kibaki, ambapo alikuja akamwambia kwamba maji ni yako lakini samaki ni wangu. Yani yale maji ya pale Migingo kwa sababu yamevuka mpaka wa Uganda, na kwa sababu Museveni alikuwa anataka kung'ang'ania hiyo sehemu, ikabidi waingie kwenye vita vya maneno na yule ambaye ni mwandazake Rais Mwai Kibaki, ambapo Yoweri Kaguta Museveni alikuja akatoa kauli pia kushangaza na kusema kwamba Wakenya tumewachia maji, chukueni, lakini samaki wote, samaki ni wetu. Na mkumbuke samaki wakizaliwa Uganda wakija huko, basi tutawafuata huko, kwa sababu hao ni samaki wetu na tuko na haki nao ya kuwavua popote ambapo watakuwa wameenda. So unaweza ukaona kwamba ni ushindani gani ambao ulikuwa ama ni vita gani ambavyo vilikuwa vinataka kuanzishwa wakati huo, lakini all in all, alhamdulillah, hiyo story iliisha na everything went on well. Hakukuwa na vita vyovyote, japo iligonga vichwa vya habari, kila mtu akawa anaongelelea story ya Migingo, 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 mpaka Migingo ikakuwa on trending that time because kulikuwa kuna huu mvutano, ni yetu, ni yao, ni yao, ni yetu, na Migingo imeingia mpaka Tanzania pia vile vile. So ni kitu ambacho nasikia raha kukiona kikiendelea nikiwa niko hai na kishuhudia, because these are things that you need to see them happening. Unaanza kujiuliza, huyu mtu anasema kwamba anataka Indian Ocean, wakati hiyo Indian Ocean kwenye geographical ya kidunia, ile nchi ya Uganda hata haijakaribia ile Indian Ocean. Unaanza kujiuliza ataing'ang'ania vipi, ama akiipata atakuwa anaitumia vipi? Because you can't tell me that Indian Ocean iko ndani ya Mombasa, leo hii useme kwamba ile bahari ni ya Uganda, lakini hino land hapa ni Mombasa, ni ya Kenya. So how are things going to do? Yani, see, I don't know, but tuombeni Mungu tuweze kushuhudia vitu kama hivi vikihappen, tuone kutakuwaje. So we are really waiting for the response from rais wa nchi ya Kenya, tusikie ni kipi ambacho atamjibu Yoweri Kaguta Museveni kulingana na story nzima hino ya story ya bahari. Nini ambao Rais William Samoei Ruto atamjibu Yoweri Museveni? Je, atamwambia kwamba ni wewe ni chizi? Atamwambia kwamba uzee mzee umekuzidi? Atamwambia kwamba achana na bahari yetu? Atamwambia kwamba acha tutaketi tutaongea? I don't know, sijajua kwa sababu I don't even see the purpose of wao watu waketi waongee kuhusiana na jambo kama hili, kwa sababu ni jambo ambalo hata mtoto wa class 5 ukimwambia atakwambia but that is shit. Ni kitu ambacho haingia akilini. Yani mtu anakwambia leo ya kwamba from nowhere ya kwamba wale ambao wametengeneza geographical ni wapumbavu, kwa sababu watafanyaje nchi fulani ziwe hazina maji na nchi zingine ziwe ziko na maji? What does that mean? Hiyo inamaanisha kwamba ile sehemu ambayo ni ya Uganda ambayo imepakishwa na bahari na sehemu nyingine, basi ile sehemu ikuwe ya Uganda, ili Uganda iende mpaka ikaguse ufuo wa bahari, ili hao nao pia vile vile waweze kujivunia fuo ya bahari. Na fuo ya bahari iko na advantages nyingi, ambapo ina maana iko na advantages nyingi ambazo zinamfanya huyu Kaguta Museveni aweze kuing'ang'ania wakati wa jua kabisa hii ndio term yake ya mwisho ya ofisini ama kuketi pale kwenye ile ofisi ya Uganda. So unaona wazi kabisa kwamba anataka kupata zile advantages naye pia, ambapo nchi zingine kama za Tanzania na Uganda na Somali wanazozipata. Nchi kama ya Somali tayari hivi tunavyoongea, a lot of kumekuwa oil imepatikana Uganda, Somalia sorry, kwenye hiyo ufuo wa Somali huo, watu kutoka Istanbul ambao ni Turkey hawa wamekuja kibao sana na wakapata kuna oil ambayo ni kibao sana ambayo inatakikana ichimbwe, na Wataki hao wamesema watachimba hiyo oil na 10% peke yake ndio itaenda kwa nchi ya Sudan, but the rest 90% itaenda kwa wale ma investors plus wale ambao ni watu kutoka kwenye serikali ya Turkey, kwa sababu hao ndio watakuwa wameanzisha ule mradi, so wataketi chini na waanze ule mradi. So tunaona kabisa kwamba fuo za bahari zina faida nyingi sana. Tukiongelea kuhusu masuala ya parking ama docking ya meli, zile meli ambazo zinakuja kutoka nje zinakuja zina dock mahali kama ufuoni kwenu, wale watalii ambao wako pale, ambao wafanyikazi ambao wako pale watataka kutumia rasilimali za nchi yenu pale, ambapo inaongeza ushuru kwa sababu hao watatumia hela kuketi pale, so hiyo tayari inaongeza ushuru. Ile meli kudock pale tayari kukaa pale lazima walipie kwa sababu meli ina dock pale. Tukumbuke pia vile vile meli za mizigo ambazo zinaleta bidhaa nchini pia vile vile nchi kama Uganda imezoea ya kwamba bidhaa zao wazichukue kutoka Kenya, ambapo kama mtu kutoka Uganda anataka kununua gari leo itabidi aitishe gari kutoka aidha ni Japan ama ni wapi huko, gari ikuje mpaka Mombasa Itoke Mombasa ibebwe ipelekwe Uganda, so inakuwa priced higher, yani ile pesa yake inakuwa high, more high yani. Sasa unapata gari kama let's say like a Harrier Kenya unaweza ukaipata let's say like 2.7 million, lakini ukienda Uganda with the same value utapata almost 3 point something million. Kwa sababu gani? Ile transportation ambayo imetumika kutoka Kenya mpaka Uganda. The same things with food product pia utapata Uganda zimeenda bei juu kuliko Kenya. Kwa sababu gani? Product Kenya wanazitolea tu hapa hapa kwao, kule product lazima zitolewe Kenya alafu zisafirishwe ziende mpaka wapi? Ziende mpaka nchi ya Uganda. So unaweza ukaona kwa nini Yoweri Kaguta Museveni anang'ang'ania fuo ya bahari aweze kuimiliki, wakati fuo hino kwenye ile map ambayo iko ya dunia haijapita na Uganda wala haija hata jaribu kufanana kupita na nchi ya Uganda. So sijajua kama itakuwaje. That's why anakwambia kwamba tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu atupe uhai kwa muda mrefu ili tuweze kuona vitu ambavyo haviwezekani vinawezekana. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG CHIPANDE. Please make sure to subscribe, like and share this video.